Things to do to avoid a wasted life.
Mambo ya kufanya ili kuepuka maisha ya upotevu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I have some 2 or 3 points, 2 or 3 or 4
Mawili mawili ama matatu ama manne ama nataka nikwambie leo.
that I want to give you today. Don't look on my appearance.
Usitazame sura yangu, lakini nisikilize ninachokwambia.
Listen to what I'm telling you. Don't look on Bishop appearance.
Usitazame sana mwonekano wa askofu, lakini msikilize anachokutafasiria.
Listen what he's telling you. My first point
Jambo la kwanza,
for you to do to avoid a wasted life,
kitu cha kufanya ili upate kuepuka mambo ya upotevu,
maintaining your quality spirituality.
dumisha ubora wako kiroho.
The book of Matthew chapter 6.
Kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 33, kitabu kisomwe pale.
Matthew chapter 6 verse 33. Can somebody read please fast?
3 Biblia inasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake
Yes.
Seek first the kingdom of God and his righteousness, and all those ones shall be added to you.
na haki yake, na hayo yote
Hallelujah.
Amen.
I want you to understand this scripture.
Nataka uelewe maandiko haya, andiko hili.
The Bible tells us,
Biblia inatuambia
seek first
tafuta kwanza
the kingdom of the Lord,
ufalme wa Mungu,
and the rest will be added unto your life.
mengine yote yataongezwa kwako.
The question that I want you to ask yourself this morning,
Swali ambalo na tujiulize asubuhi ya leo, nini unatafuta
what are you seeking this morning? From the beginning of this year
tangu mwanzo wa mwaka huu hadi leo hii?
up to date, what were you thinking first in your life?
Kitu gani hasa umekuwa ukikutafuta haswa cha kwanza?
Some people are busy looking for money.
Wengine wamekuwa wakijitabisha kwa kupata pesa,
Some people are busy looking for food.
wengine wamekuwa wakijitabisha kwa kutafuta chakula, wengine wamejitabisha kwa ajili ya nguo.
Other people are busy looking for clothes. But the Bible tells us this morning, for you to maintain your spirituality,
Lakini Biblia inatuambia asubuhi ya leo, ili wewe upate kudumisha ubora ama hali yako ya kiroho kwa kile unachotaka kufanya,
what you need to do, seek things from heaven first.
kwanza tafuta vitu kutoka juu mbinguni.
Seek things from the kingdom of God.
Tafuta vitu kutoka kwenye ufalme wa Mungu.
Set your time with God.
Tenga muda wako na Mungu.
Speak to your God first.
Zungumza na Mungu wako kwanza.
I have a lot of people who are coming to me,
Nina watu wengi wananijia, waliooa, wachumba,
married people, fiancé, people in relationship,
watu ambao wako katika mahusiano na pamoja na matatizo yao.
with their problems. Pastor, we need you to help us.
Mchungaji, tunaomba utusaidie.
But my first question is,
Swali langu la kwanza huwa ni hili:
did you guys get married
je, wewe unaolewa
for the will of God
kwa ajili ya mapenzi ya Mungu ama kwa ajili ya hisia zako?
or for your own feelings? And what I've come to notice, a lot of people in marriages today,
Kitu ambacho nimebaini, watu wengi katika ndoa leo
they got married based on their feelings,
wameolewa kwa ajili ya vitu vyao binafsi na sio katika mapenzi ya Mungu.
not based on God's will. That's why, because a lot of people are having problems, a lot of divorces.
Na kwa sababu hiyo basi watu wana matatizo mengi, wanatengana sana.
Guys, have been here in Kigoma, and I know a lot of marriages,
Nimekuwepo hapa Kigoma, ninajua ndoa nyingi sana ambazo zina matatizo mengi mengi mengi.
they have a lot of problems. Hallelujah.
Hallelujah.
But my question each and every time,
Lakini swali langu kila wakati, je, uliolewa kwa ajili ya matakwa yako binafsi ama kwa ajili ya makusudi ya Mungu?
did you guys get married or for the will of God? Hallelujah.
Hallelujah.
And you single people who are here,
Watu ambao hamjaoa, ambao mko hapa, na naomba mvumilie, msije mkafanya haraka kuoa.
I want you to be patient. Don't be in a hurry to get into marriage. Wait for the voice of the Lord to direct you.
Subiri sauti ya Mungu ili ipate kukuongoza.
Don't marry her because she's beautiful.
Usije ukamwoa kwa sababu ni mrembo.
Don't get married to him because he dressed well.
Usije ukamwoa kwa sababu ni tajiri.
Hallelujah.
Hallelujah.
In marriages, if you want to stick together,
Katika ndoa, kama nataka muishi pamoja,
you need the presence of God.
mnahitaji uwepo wa Mungu.
Marriage is not about education.
Ikiwa pesa sio kitu,
Education is not included that much in marriage.
ndoa sio elimu, wala elimu haiko kwenye msaada katika ndoa. Hallelujah.
Seek first the kingdom of God.
Tafuta kwa ufalme wa Mungu.
In the kingdom of God, there is a lot of good husbands.
Katika ufalme wa Mungu kuna waume wengi wema.
There is a lot There is a lot of beautiful wives.
Kuna wake wema wazuri sana.
There is money in God's.
Kuna pesa, mshiko, shekeli.
There is good jobs in God.
Kuna kazi.
Be very careful
Jihadhari
with what you are doing today.
na kile unachofanya leo.
Don't hurt people's feelings.
Usichukie fikra za watu, hisia za watu.
Do not hurt, do not hit people's feelings.
Usiumize hisia za watu.
Second point.
Jambo langu la pili. Mpigie Yesu makofi bwana.
Hallelujah. My second point.
Point yangu ya pili.
Maintaining
Dumisha
your quality relationship with people.
uhusiano wako bora na watu.
Which people?
Watu wana namna gani?
Positive people.
Watu ambao wana mawazo chanya.
Those people who have been sent by God in your life.
Watu waliotumwa na Mungu kwako.
I want to tell you something.
Nataka nikwambie kitu.
Have you ever noticed this?
Umeshawahi kubaini hiki?
Whenever you become a friend to somebody,
Unapokuwa rafiki wa mtu fulani,
you begin to lose some of the stuff.
unaanza kupoteza baadhi ya vitu.
They will fire you at work.
Hata baadhi ya watu watakufukuza kazini.
Your marriage will have some disaster and whatever.
Ndoa yako inaanza kupata kidogo migogoro hivi.
Some of us, we always run to blame our aunties in villages,
Baadhi yetu huwa tunakimbia kulaumu mashangazi zetu kule vijijini.
to blame our grandparents.
Tunalaumu babu zetu.
I'm not married because my grandmother cursed me.
Sijaolewa kwa sababu bibi yangu alinilani.
I'm not married because my shangazi ameniroga.
I'm not married because my aunt bewitched me.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want you to know from today, observe who you surround yourself with.
Nataka ufahamu kuanzia leo, chunguza watu wanaokuzunguka.
Those people matters a lot in life.
Wale watu wana maana sana katika maisha yako.
Unless you are not spiritually.
Labda usiwe kiroho,
But if you are a spiritual man,
lakini kama wewe ni mtu wa kiroho,
control those people who surround you.
wadhibiti watu wanaokuzunguka.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu fulani.
Those who surround you
Watu wanaokuzunguka,
can let you go or hold your life.
watu wanaokuzunguka wanaweza kukusababisha ukafanikiwa ama wakakurudisha nyuma kimaisha.
Have you ever, I have some friends, they always come to you with a negative advices.
Umeshawahi kuwa na marafiki ambao wanakuja kwako kila siku na ushauri usiofaa?
And whenever you are down, they will sing, they will praise.
Na kila wakati ambapo unaonekana umeporomoka, wao wanashangilia.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to know something.
Na nataka unisikilize.
What is the meaning of being a friend to somebody?
Nini maana ya kuwa rafiki wa mtu?
If I am a friend to Bishop Njige,
Kama mimi ni rafiki wa Askofu Njige,
if he is really a good friend of mine,
akiwa ni rafiki mzuri kwangu,
he will never like
hata furahia
anything bad to happen to me.
chochote kibaya kitokee kwangu,
He will never ever like what he doesn't like it to happen to his life
hata furahia kabisa kile asichopenda kitokee kwake kitokee kwangu pia.
to happen to me. That's the meaning of being a friend to somebody.
Hiyo ndio maana ya kuwa rafiki kwa mtu.
Ask yourself, who is your friend today?
Jiulize sasa, leo rafiki yako ni nani?
In your business, in that relationship, at your work, who surround yourself with?
Katika biashara yako, kwenye huo uhusiano wako, kazini, nani anakuzunguka?
At church, who surround yourself with?
Kanisani, nani anakuzunguka?
Let me go beyond this.
Na ngoja niende mbali kidogo.
We may be worshiping the same church, but that doesn't mean we have to be friends.
Unaweza mkawa mnaabudu kanisa moja, haina maana sasa ni lazima tuwe marafiki kwa sababu tunaabudu kanisa moja.
Do you understand what I'm telling you?
Sijui unaelewa ninachozungumza hapa.
We may be worshiping under Bishop Njige together.
Tunaweza tukawa tunaabudu chini ya Askofu Njige, lakini baada ya saa za ibada, shika njia yako na mimi nashika njia yangu.
After church, let me go my way and you go your way.
Tembea kivyako, achana na mimi, usinizingue.
Guys, I repeat again.
Narudia tena, kuabudu mahali pamoja
Worshiping the same church doesn't mean we have to be friends.
sio kigezo cha mimi niwe rafiki yako.
It's not in a bad term, please. Oh.
Kama sio katika nyakati mbaya,
It's not into a bad way.
sio katika njia mbaya.
I'm trying to help you.
Najaribu kukusaidia.
I have seen people in church
Nimewaona watu kanisani
trying to do Evil for each other.
Wanafanyiana ubaya dhidi yao, miongoni mwao, baina yao.
Hallelujah. Who surrounds you
Nani anakuzunguka
determine what you can survive in life.
inaamua utaishi namna gani katika maisha.
I repeat again.
Narudia tena, wale wanaokuzunguka
Who surrounds you determine what you can survive in life.
huamua ni namna gani utakavyoishi katika maisha yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Any friend can be a friend,
Rafiki yeyote anaweza kuwa rafiki.
but make sure you choose well your friends.
Hakikisha unachagua vyema rafiki mzuri.
Life is all about decision.
Maisha yanahusu maamuzi.
Whether you choose or you don't choose,
Kile unachochagua ama usichochagua,
whether you choose today or you don't choose today,
ama uchague leo ama huchagui kuchagua leo,
you still make a decision.
bado una nafasi ya kufanya maamuzi.
Let me repeat it in Swahili.
Ngoja nirudie.
Inawezekana umechagua
Maybe perhaps you have already chosen or you haven't chosen.
au haujachagua. Umefanya maamuzi leo au hujafanya maamuzi leo.
You have made a decision or you haven't made a decision.
Bado yote umefanya maamuzi.
Still you have chosen something.
Hallelujah.
Hallelujah.
Life is all about decision.
Maisha yanahusika na maamuzi.
I told married people last time,
Niliwahi kuwasema na wanandoa nyakati fulani.
if you are a man and you want to marry,
Kama wewe ni mwanaume na unataka kuoa, hakikisha unajua namna ya kuamua vizuri.
make sure you know how to decide. A man, it's all about doing decision.
Mwanaume anawajibika kufanya maamuzi.
Hallelujah.
Hallelujah.
And I said something, Bishop.
Na nikasema kitu fulani ya askofu.
When you are a leader,
Unapokuwa kiongozi,
sometimes you can make decision.
wakati mwingine unaweza ukafanya maamuzi
And all the people that are leading,
na watu wote unaowaongoza wasifurahie.
we are not going to be happy. Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
If you are sure
Kama una uhakika
the decision that you have made,
kwamba maamuzi uliyoyaamua ni maamuzi sahihi, usibadilike, kwa sababu watu hawako pamoja na wewe.
it's a correct decision, do not change because people are not happy. For you to be a lion,
Ili wewe upate kuwa simba,
for you to be a giant in life,
ili wewe uwe mtu mkuu katika maisha,
some people must go away from you.
baadhi ya watu lazima wakuache.
Your loneliness is not a case.
Upweke sio jambo gumu.
Sometimes being alone,
Wakati mwingine kuwa pamoja ni vizuri kuliko kuruhusu kuzungukwa na watu wasio sahihi.
it is better than surround yourself with foolish people. Do you understand what I'm trying to say?
Unaelewa ninachojaribu kusema?
Sometimes it is better to be alone.
Wakati mwingine ni vizuri uwe peke yako.
Instead, no problem.
Yeah.
Instead
Badala
of surrounding yourself with foolish people.
ya kuhakikisha unazungukwa na watu wapumbavu.
I know a lot of people, you don't like teachings. You need people to say, you are blessed, receive cars.
Ninajua watu wengi hautaki mahubiri, unataka mahubiri ya baraka. Umebarikiwa.
I'm telling you the bitter truth today.
Leo nakwambia ujumbe mchungu leo.
The bit,
Ukweli mchungu.
I repeat it, sometimes
Wakati mwingine
it is better to be alone.
ni vizuri kubaki peke yako.
Loneliness is not, or it doesn't mean you are cursed.
Upweke sio, haimaanishi kwamba wewe umelaaniwa au umetupwa.
Loneliness, it's a good stage.
Upweke ni hatua nzuri,
It's a good pulpit
ni madhabahu nzuri
to correct yourself.
ya kujisahihisha.
Hallelujah.
Hallelujah.